الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم إنا نسألك أن تجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما ولا تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم من كان في هذا الجمع المبارك يرجو منك ولدا صالحا يعينه على أمور دينه ودنياه، اللهم هب له ما يريد. اللهم ربي تقبل منا صالح الأعمال وتجعلها في موازين حسناتنا. ربنا نسألك أن تبارك في ذرياتنا وأصلح حالنا وحالهم في الدنيا والآخرة. ربنا تقبل منا صالح الأعمال. وصلى الله على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وبعد، قال صلى الله عليه وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وبعد، leo biidhnillahi wa haulihi, kitu ambacho kwamba tunajifundisha wa kullu dhalalatin fi nnar. Leo biidhnillahi wa haulihi wa quwwatihi, kitu ambacho kwamba tunajifundisha Qur'an al-Karim. Je, Qur'an al-Karim ni mu'jiza? Je, Qur'an al-Karim ni i'jaz? Mafhum? Kuna baadhi ya watu walisema Qur'an al-Karim makhluq, Qur'an al-Karim ni makhluq. Allah subhanahu wa ta'ala amesema Qur'an ni kalam, ni kalamu, ni maneno yake. Wakaja baadhi ya wildani, baadhi ya watu ambao wamezaliwa na mama zao, wakasema Qur'an al-Karim ni makhluq, ni kiumbe ambacho kwamba kimefanya nini? Kimeumbwa. Tena Allah subhanahu wa ta'ala akasema Qur'an al-Karim ni huda, nur, ni basair, ni ayatun bayinat. Wakaja baadhi ya wildan wakasema Qur'an al-Karim ni i'jaz mu'jiz. Mafhum? I'jaz au mu'jiza Ni neno ambalo kwamba linatumika baada ya kuwa tumefanya tahaddi. Umenifahamu? Tahaddi tulivyofanya mashindano, kushindana, ukinishinda ajaztu, nikushinda ajaztuka, nimekushinda. Mafhumu? Kwa hiyo watu wanasema Qur'an al-Karim ni ijaza, ni muujiza, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'an al-Karim katika sura al-Isra, qala subhanahu wa ta'ala: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله. Kama majini na binadamu watajikusanya, mafhumu, kwa ajili ya, yani watu wakisema Qur'an al-Karim ni Muhammad amesaidiwa kama Allah alivyosema kwenye sura Al-Furqan, waqala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftara. Qur'ani sio maneno ya Allah, Qur'ani ni uongo, ifkun ni uongo, iftara ameuanzisha, ameuzusha Muhammad mwenyewe. Wa aanahu alayhi qaumun akharun. Uongo huu kuna baadhi ya watu wamemsaidia Muhammad. Faqad ja'u, qala rabbul alamin, faqad ja'u dhulman wa zura. Mafhum? Faqad ja'u dhulman wa zura. Maneno yanayozungumza ni maneno ambayo kwamba dhulman, dhulma wa zura na kadhiba. Mafhum? Qur'an al-Karim ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah aliposema qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, Muhammad waambie Makuraish Makka na wasiokuwa Makuraish na majini, kama watajikusanya majini na binadamu kuleta Qur'an al-Karim kama Qur'ani, mafhumu, la yatuna bimithlihi, hawataweza kuleta mfano wa Qur'ani, walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata kama watakuwa wanafanya nini, wanasaidiana wenyewe kwa wenyewe, mafhumu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakaona kwamba Qur'an al-Karim ni muujiza. A'jaza al-kuffaru, a'jaza al-insu wal-jinnu an ya'tu bimithlihi, wameshindwa majini na wasiokuwa majini kuleta mfano wa Qur'an al-Karim, mafhumu. Taban kusema hivi sio kama wamepatia, mafhumu. Kusema hivi sio kama wamepatia, bado jambo linabaki hawajapatia, kwa sababu kama tunavyosema la yatakallam fil abidu illa sayyidu, wanapokaa watumwa, mafhumu, wanapokaa watumwa hatakiwi kuzungumza illa sayyid. Nahnu kulluna abid fala yatakallamu minna ahadun illa an yaqula qala Allah wa qala rasuluhu. Ibn Kathir rahmatullah alayhi, Allah yaghfir dhunuba, ameandika kitabu Mu'jizatul Anbiya, ameandika Mu'jizatul Anbiya. Wallahi uliza ahlul ilmi, je, al-anbiya wamekuja na muujiza au wamekuja na ayatun bayinat? Atakayesema al-anbiya wamekuja na i'jaz, muujiza, hatu burhana, watoe ilmu. Hal lakum, hal indakum min ilmi fatukhrijuhu lana. Yeyote atakayesema kwamba mitume wamekuja na i'jaz, miujiza, atoe nini? Uthibitisho. Mafhumu, meleweka? Kwenye Qur'an al-Karim qala tabaraka wa ta'ala, katika sunna qala sallallahu alayhi wasallam, حديث أبي هريرة أخرجه البخاري في كتاب فضائل القرآن قال ما من الأنبياء نبي، hakuna katika mitume mtume yoyote illa u'tiya min al-ayat, illa amepewa nini? Ayat. Hadithun sahih muttafaqun alayh. Ma min al-anbiya'i nabiy, hakuna katika mitume mtume yoyote illa u'tiya min al-ayat, isipokuwa mtume huyo amepewa ayat. Mafhumu? Ma mithluhu amana alayhi albashar, mfano wa aya hizo wanaamini albashar, viumbe wanaamini binadamu. Na lillahi alhamdu, ino bashar tushaye kulikuwa katika kisa cha Adam aliposema Iblis, lam akun liasjuda libashar, Mimi kumsujudia bashar, siwezi kumsujudia bashar. Tukasema bashar ni kullu hayawan dhi jildin, ni kila kiumbe hai ambacho kwamba kina nini? Kina ngozi, tena yudraku bil hawas, kinaonekana na kinashikwa. Majini sio bashar na malaika sio nini? Bashar. Ama wanyama na sisi binadamu ni bashar, kwa sababu tuna ngozi na tunashikwa, tunashikika, mafuhumu. Kwa hiyo Rabb qala sallallahu alayhi wasallam, ma min al-anbiya'i nabiyyun, hakuna mtume katika mitume illa u'tiya, isipokuwa atakuwa amepewa min al-ayat, baadhi ya aya, uthibitisho utakaoonyesha annahu anna Allah la ilaha illa hu, mafhum. Wa innama kana alladhi utituhu wahyan, mafhum, awhahu Allah ilayya, hakika si vinginevyo mambo ambayo kwamba nimepewa mimi Muhammad na Allah subhanahu wa ta'ala ni wahi, Allah amenipa wahi. Fa arju an akuna aktharuhum tab'an yawm al-qiyama, fa arju an akuna yawm al-qiyama, natarajia siku ya kiyama aktharuhum, watu wengi watakuwa tab'an, ay fa aktharu yawm al-qiyama aktharuhum tab'an, nataraji watu wengi watakuwa yawm al-qiyama watakuwa wamefanya nini? Watakuwa wanafuata Qur'an al-Karim, wahi min as-samaa. Qala Allah subhanahu wa ta'ala ala lisani nabiyhi, inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Qultu Muhammad, arju an akuna aktharuhum tab'an yawm al-qiyama. Nataraji, mafhum, an akuna, niwe aktharuhum, watu wengi yawm al-qiyama niwe nao watu ambao kwamba walikuwa tabaa, wanafuata nini? Qur'an al-Karim. Yani Rasulullah anataraji watu watakaokuwa yawm al-qiyama, watu wengi watakaokuwa nao yawm al-qiyama na watu ambao kwamba tabaa, sio kanu ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Kwa hiyo uthibitisho, qala sallallahu alayhi wasallam bidalili, qala ma min al-anbiya'i nabiyyun illa u'tiya min al-ayat. Kwa hiyo yoyote atakayekuja na i'jaz al-mu'jiza, mafhumu, al-amru yahtaju ila dalil, tunahitaji nini? Uthibitisho, mafhumu. Mtu ambaye kwamba hana uthibitisho atatuambia qala sheikh fulani, kuna mtu ametuambia natahimuhu bil bid'a wal qawl fi ad-din, wa hadha ar-rajul mustazidu ala aqwali rasulillah, mustazidun ala qawli llahi wa qawli rasulihi, huyu mtu tunamtuhumu kwa bid'a, kama qala sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wa muhdathat al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah. Wa qala rabbul alamin, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa hiyo yoyote atakayetambia Qur'ani mu'jiza, i'jaz, al-amru tahtaju ila madha? Ila ad-dalil. Qala sallallahu alayhi wasallam, ma min al-anbiya'i nabiyyun illa u'tiya min al-ayat, mafhum. وقال سبحانه وتعالى في سورة البقرة بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. لله الحمد tushapitia zote. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. Neno aya, neno ayat katika Qur'an al-Karim limeanza katika sura al-Baqara, mafhum. Katika sura al-Baqara qala rabbul alamin qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda, angalia huda, faman tabi'a huda, yoyote atakayefuata nini? Huda, sio i'jaz. Qur'an Rabbul Alamin ameita huda, dhalika alkitabu la raiba fi huda.
Mafhumu? Kwa hiyo tukiangalia maana ya huda na maana ya ijaz, alfarqu baina as-samai, alfarqu baina al-mashriq wal maghrib. Mfano kama al-Kaaba, Rabbul Alamin kaita Kaaba ni Baitul Atiq, kwani alishindwa kuita Baitul Dhahab? Alishindwa Allah kuita al-Kaaba Baitul Dhahab, lakini kaita Baitul Atiq. Kaaba Rabbul Alamin ita Baitul Haram, alishindwa kuita Baitul Lu'lu wal Marjan. Mafhumu? Kwa hiyo akija mtu akatwambia Kaaba ni Baitul Dhahab, natahimuhu bil bid'a wal qawlu fi ad-din ba'dama tam. Qala sallallahu alayhi wasallam iyyakum wa iyyakum wa muhdathat al-umur. Qala Rabbul Alamin Baitul Haram Baitul Haram, Baitul Atiq Baitul Atiq. Qala Allah al-Quran ni huda, nur, dhikra. Akija mtu akatwambia Quran ni ijaz, kama baadhi الناس Quran ni makhluq la nasma'u, hatusikilizi wala tumuone, la lan nasma'a wa lan nara, hatumwangalii na hatutamsikiliza. Qala Rabbul Alamin huda, dhalika alkitab huda, dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu neno huda alijawatosha, wakaja na Qur'an mu'jiza ijaz. Kwa nini? Sababu yao sio wahi, sababu yao wao ya msingi kwamba wameshindwa majini na binadamu kufanya nini? Kuleta Qur'an. Fabitali Qur'an ni nini? Ni mu'jiza. Man qala laka anna Allah yarda bidhalik, aliyekwambia Allah ameridhika kwa kusema Qur'an ni mu'jiza nani? Na kwenye ijaz kama tulivyosema, ijaz ni baada ya kuwa tumeshindana mimi na wewe, ukinishinda ajazta, nikikushinda ajaztu. Kwa hiyo tunaposema Qur'an al-Karim kana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshindana na nani? Ameshindana na nani? Ameshindana na watumwa wake. Alipowashinda akasema ajaztukum bil Qur'an, nimewashinda kwa kuleta Qur'an. La thumma kalla, Qur'an laysa bimu'jiza kama qala Allah naqul dhalika alkitabu la rayba fihi huda. Qur'an ni shifa, Qur'an ni rahma, Qur'an ni dhikra lil alamin. Mafhum? Imeeleweka? Kwa hiyo bid'a, kila neno ambalo kwamba Mtume Muhammad na kila ibada ambayo kwamba Mtume Muhammad hakufanya na hajatuambia tufanye ni bid'a. Hata kama ulama umma watajikusanya kuambia Qur'an ni ijaz, ulama umma, ulama fi al-ardhi wametuambia Qur'an ni ijaz, ma lam yaqulhu Allah wa rasuluhu lan nasma'a wa lam nara. Ibn Kathir ameandika kitabu Ijaz Mu'jizat al-Anbiya. Mali wa Ibn Kathir. Qala Ibn Kathir Allah yarhamu wa yaghfiruhu, Allah msameh. Mafhum? Sio kama kasema Ibn Kathir na sisi tunasema la. Mafhum? Alilmu ma qala Allah wa qala rasuluhu wama siwa dhalik waswasu shaitan. Mafhum? Kwa hiyo tukirudi kwenye Qur'an al-Karim, qala Rabbul Alamin qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda, yoyote ambaye kwamba atakayekuwa kwenye ardhi kuanzia Adam wa dhurriyyata Adam mkewe na watoto wao, faman tabi'a hudaya, yoyote ambaye kwamba atakayefuata hudaya, sio ijaz wal mu'jiza, faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun walladhina kafaru wa kadhabu biayatina. Mafhum? Walladhina kafaru, wale ambao kwamba watakufuru, wakadhabu biayatina, wakasema aya zetu ni za uongo, ulaika ashabu nnar hum fiha khalidun. Nini Allah anataka? Anachotaka Allah sio kuzidisha, sio kufungue mdomo wako uzidishe. Mafhum? Fawqa kalami llahi wa rasulihi. Anachotaka Allah, ya bani Israil udhkuru ni'mata Allahi alaykum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun. At-taqwa. Mafhum? Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, aminini, sio mzidishe. Qala Allahu huda dhikra. Wewe nani mpaka unakwambia Qur'an ni i'jaz mu'jiza? Nani? Ili tukuamini, hati burhana, hal lakum min ilmi, hal indakum min ilmi fatukhrijuhu lana.
Hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ili tukuamini, lete burhan, lete adilla kwamba Qur'an mu'jiza i'jaz. مفهوم؟ قال رب العالمين يا بني إسرائيل اذكروا نعمة الله عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي، sio بإعجاز ولا معجزة، ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل. خطاب بني إسرائيل كما قالوا العبرة لا بخصوص السبب، العبرة بعموم اللفظ، العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص إيه؟ لا بخصوص السبب. قال رب العالمين ولا تلبسوا الحق بالباطل. والله من قال أن القرآن معجزة إعجاز التبس الحق بالباطل. قال رب العالمين القرآن هدى نور، آيات بينات بصائر وحي. Zote hazikutoshi mpaka utafute i'jaz wal mu'jiza. Fabitali wala talbisu alhaqa bil batil wa taktumu alhaqa wa antum ta'lamun. Msiwafichie waumini, msiwafichie ibadallah alhaq bil batil, mafhum? Wala talbisu alhaqa bil batil wa antum, wala talbisu alhaqa bil batil wa taktumuna alhaq wa taktumu alhaqa wa antum ta'lamun. Mnaficha ukweli kutoka fi samaa, mnaficha ukweli min as-samaa, mafhum? Wa antum ta'lamun, hali ya kuwa mnafahamu. Ulama wote wanafahamu kwamba Qur'an haramu ala muslim an yazida an yastazida ala Allah wa rasulihi, haramu mtu kuzidisha juu ya nini? Ya maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kinachotakiwa ni mtu ittaqu rabbakum wa aminu bima anzaltu, mafhum? Qala rabbul alamin wa aqimu as-salata wa atu az-zakata warka'u ma'a ar-raki'in atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Leo kuna baadhi ya watu yaamuruna bil birri wa tansawna anfusakum. Mtu anaambia wenzake maulid bid'a. Kwa nini maulid bid'a? Kwa sababu lam yafaluhu an-nabi. Taban kwa maulid ni bid'a. Kwa nini wewe unafanya mashindano ya Qur'an? Yeye mashindano ya Qur'an faala an-nabi, ndio Muhammad amefanya. Unamkataza yule asifanye maulidi. Kwa nini unasema Qur'an ni muujiza? Qur'an ni muujiza. Man qala la Qur'an mu'jiza? Unawaambia wale watu Qur'ani sio makhluq, Qur'an ni kalamu Allah. Taban qala rabbul alamin Qur'ani huda. Kwa nini wewe unasema Qur'an ni i'jaz? Mafhumu? Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi linajitetea, kila kundi linaona lipo sahihi. Wallahi naqulu kama qala rabbul alamin, ayati ayati, huda huda, nura nur, dhikra dhikri, bas. Mafhumu? Hakuna kuzidisha juu ya maneno ya Mtume Muhammad, juu ya maneno ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqala subhanahu wa ta'ala, atamuruna an-nasa bil birri, mnawaamrisha watu wafanye mambo mazuri, watansauna anfusakum, kisha mnajisahau, mnasahau nafsi zenu. Mafhumu? Mnawakataza zenu maulid, wasifanye maulid bid'a. Mafhumu? Wewe mashindano ya Qur'an, mashindano ya Qur'an bid'a, lam yafaluhu an-nabi. Maulid bid'a, lam yafaluhu an-nabi. Yoyote atakayekuja, taban sisi tunakubali adilla, uthibitisho. Yoyote atakayekuja na mashindano ya Qur'an akatupa dalili bisanadin sahih an nabii, tunakubali. Mafhumu? Atakayetuambia mashindano ya Qur'an yafaa, inafaa kwa sababu qala Sheikh fulani, kuna mtu amesema, lan naqbal. Atakayesema maulid inafaa, qala Allah wa qala rasuluhu, tunakubali bisanadin sahih. Atakayesema maulidi, mafhumu, inafaa kwa nini? Qala Shafi'i, Imam Shafi'i amesema, لن نقبل ولن نسمع، hatumsikilizi. مفهوم؟ لماذا؟ قال سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
وقال النبي: إياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة.
مفهوم؟
لا يتكلم في العبيد إلا سيده، لا يتكلم، نحن عباد الله فلا يتكلم علينا إلا
الله ورسوله. مفهوم؟
فمن قال قولا لم يقله الله ورسوله
بدعة، شئت أم أبيت، ukubali usikubali. مفهوم؟
وقال سبحانه وتعالى:
وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Mnasoma kutub as-sama, mnasoma Taurat, mnasoma Injili, mnasoma Quran al-Karim, kisha mnasahau, mnawaamrisha watu kama kwamba nyinyi wenyewe mnajisahau. مفهوم؟ Meleke. وقال سبحانه وتعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. مفهوم؟ وقال سبحانه وتعالى: وإذ قال موسى لقومه، خطاب بني إسرائيل. وإذ قال موسى لقومه، موسى alipoambia, na lillahi alhamdu tulishawahi kutoa maelezo nini maana ya Musa. Musa min Asa, wa Asa qariban min Yusuf. مفهوم؟ كما قال Shuaib, wa kaifa asa, na Shuaib na Musa wamekutana. Wa kaifa asa Musa, mafhum? Kwa hiyo lillahi alhamdu tumetoa maelezo neno nini maana ya Musa, mafhum? Na Musa aliwakuta Bani Israil katika dhulma, lakini summiya Musa li'annahu yuzilu isaa, mafhum? Anaenda kuondoa matatizo na huzni ya nani? Ya Bani Israil. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Bani Israil walikuwa mtihani na Allah wachinje nini? Wamchinje ng'ombe. Mafhum? Lillahi alhamdu toa maelezo nini maana ya baqara. Umeeleweka? Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Allah anawaamrisha mfanye nini? Mchinje ng'ombe. Qalu atattakhiduna huzwa, atattakhiduna huzwa, mnaelewa nini? Tunachoelewa ibadallah sam'an wa ta'a, atiu Allah wa atiu rasul. Qala Allah wa qala rasuluhu, atiu Allah wa atiu rasul. Musa anasema inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah anawaamrisha mfanye nini? Mchinje ng'ombe. Kinachotakiwa afanye nini? Kinachotakiwa bila afanye nini? Wachinje. Lakini je, qalu atattakhidhuna huzwa ya Musa? Qala rabbul alamin dhalika alkitabu la rayba fihi huda. Fajaa ba'du an-nas faqalu i'jaz wal mu'jiza. Qala Musa inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Qalu atattakhidhuna huzwa. مفهوم؟ Tunaelewa nini? La tarfa'u aswatakum fawqa fawqa sawti an-nabi. Mtume Muhammad akisema kitu, la tarfa'u aswatakum, kuweni subra. Qala nabiyullah ma min al-anbiya nabiyyun illa u'tiya min al-ayat faja'u an-nas faqalu i'jaz wal mu'jiza. Qala Musa inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Qalu atattakhidhuna huzwa. Musa anatutania ng'ombe.
Qila asbab jambo ambalo kwamba lilofanya mpaka Nabii wa Musa aambiwe na Allah idhbahu baqara, kuna mtu aliuliwa muuaji kwa julikana. Mafhumu. Kwa hiyo akamwambia Musa, mwambie Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe nani ambaye kwamba amefanya nini, ameua. Musa akamwambia inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah anawaambia chinjeni nini? Ng'ombe. Qalu atattakhidhuna huzwan, Musa anatutania hivi jambo la kuuliwa mtu na jambo la ng'ombe limetokea wapi? Shekhe, qala Allah idhbahu, chinjeni chinjeni, imeeleweka. Lakini binadamu mara nyingi kama tunavyosema, binadamu hawataki kupangiwa, wanataka wajipangie. Mafhumu? Kwa hiyo Musa alayhi salam qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin. Qala Allah idhbahu idhbahu atattakhidhuna huzwa a'udhu billahi an akuna min aljahilin. Mafhumu? Qalu taban, wakasema ud'u lana rabbak yubayyin lana ma hi. Muulize Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah atubainishie ng'ombe ambaye kwamba tunatakiwa tumchinje ni ng'ombe wa aina gani? Mafhumu? Yani mwambie Allah subhanahu wa ta'ala atubainishie ng'ombe ambaye kwamba inabidi tumchinje ni ng'ombe wa aina gani? Mafhumu? Qala innahu yaqulu, Musa anafanya. Mafhumu? Si niwaambie Musa alikuwa sam'an wa ta'a, lakini wao walikuwa sio sam'an wa ta'a. Mafhumu? Qala Musa innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikr, ng'ombe ambaye kwamba mnatakiwa mumchinje, asiwe ng'ombe mkubwa wala asiwe saghira, asiwe ng'ombe ambaye kwamba kishafikia makamu ya kuuzwa na kununuliwa, wala bikru, awe awanu baina dhalik, awe ng'ombe asiwe mkubwa wala asiwe mdogo, ng'ombe wa saizi ya kati. Mafhumu? Fafaalu ma tu'marun, fanyeni mnayoamrishwa. Ad-dinu if'al la taf'al, if'al ma tu'mar, la taf'al liman lam tu'mar, fanya unayoamrishwa, usifanye usioamrishwa. Itamir bima amaraka Allah, jiamrishe, fanya ulioamrishwa na Allah. Wantahi ma nahaka Allah, acha uliokatazwa na nani? Na Allah. Hakadha din. Mafhum? Qala Musa waf'alu ma tu'marun, fanyeni mambo kwa kwamba mmeamrishwa na Allah. Qalu, wakasema, angalia, qalu, wakasema ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala tubainishie ng'ombe ambaye kwamba vitu mchinje ni ng'ombe wa aina gani. Wallahi Allahu alim, Allahu wallahu alimun bidhalimin, Allah anafahamu watu madhalim. Mafhumu? Walipokuwa mchinjeni ng'ombe bila kufanya nini? Wachinje. Lakini wakajifanya wajanja. Mwambie Allah subhanahu wa ta'ala atubainishie ng'ombe gani, rangi gani. Allah alim, inna rabbaka laysa bidhallamin lilabid. Qala Musa qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra. Allah anamwambia mchinje ng'ombe wa njano. Uliza watu wote kuna ng'ombe wa njano? Taban, kwa nini Allah anaambia wachinje ng'ombe wa njano? Kwa nini? Kathratu sual, kuuliza uliza sana. Fanyeni fanyeni. Mwanzo kwa jambo jepesi, chinjeni ng'ombe, ibidi fanyeni nini? Tumchinje. Mafhumu? Chinjeni ng'ombe, ibidi fanyeni nini? Tumchinje. Wakajifanya wajanja. Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana kwenye Qur'an akatufundisha tuseme rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Allah asitupe hukumu zilizokuwa nzito. Mafhumu? Innahu yaqulu baqaratun, innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un lawnuha, rangi yake iwe ya njano iliyokolea. Mafhumu? Tasurru an-nadhirin, hata mtu akimtizama afurahi. Mafhumu? Qalu, kama kawaida, ud'u lana rabbak yubayyin lana ma hi, mwambie Allah tuambie ni ng'ombe gani watumjui. Inna al-baqara tashabaha alaina, ng'ombe tuliokuwa nao wote wanafanana, hakuna ng'ombe wa njano. Ng'ombe tuliokuwa nao wote wanafanya nini? Wanafanana. Wallahi, kathratu sual, kutaka kujua vitu vingi. Alilmu, uliza ulama wote, ilmu ni nini? Ilmu ma qala Allah wa qala rasuluhu, kitu ambacho kwamba leo tunasoma tunajifundisha. Je, Qur'an ni ijaz? Na kama ijaz, nani amesema maneno haya?
Mafhum? Qala rabbuk huda nura dhikra. Mafhum? Anakuja watu wakwambia Qur'an ni ijaz. Mafhum? Idh qala Musa alayhi salam qala innahu yaqulu innaha baqaratun. Sasa baada ya kusema sisi ng'ombe Musa, ng'ombe wa njano hatuna, ng'ombe tulikuwa nao wote wanafanya nini? Wanafanana. Qala Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa, waambie ng'ombe ambaye kwamba anamtaka, innahu baqaratun la dhalul, asiwe ng'ombe ambaye kwamba amechoka kwa kazi, amefanya kazi nyingi mpaka amechoka akawa dhalil. Tuthiru al-ardh wala tasqi al-harfa, na asiwe ng'ombe ambaye kwamba ashaye kumwagia nini maji mimea. Mafhumu? Awe ng'ombe ambaye kwamba musallamatun, hana kasoro ya aina yoyote, la shiyata fiha, na rangi yake isiwe na rangi ambayo kwamba ina alama alama nyingine, iwe rangi moja. Ndio ng'ombe wa njano ambaye kwamba wao wamefanya nini, amemkusudia. Kwa hiyo aliwaambia vile kathratu sual la tasalu an al-ashyaa in tubda lakum tasukum. Allah ametuuliza kuuliza uliza vitu, ametukataza kuuliza uliza vitu. Mafhumu? Qalu alana jita bilhaq. Sasa hivi tumeelewa kumbe ng'ombe ambaye kwamba vitu mchinje ni ng'ombe fulani. Imeeleweka. Fadhabahuha, wakamchinja yule ng'ombe. Wama kadu yafalun, walikaribia wasimchinje yule ng'ombe. Mafhumu? Kibran na dhulman na uluwa. Wa idh qult wa idh qataltum nafsan, kuna mtu aliuliwa, mtu ambaye kwamba aliuliwa, fadaratum fiha, muuaji wenyewe kwa wenyewe wamemficha muuaji, akiambiwa huyo sio mimi. Fadaratum fiha, fadaratum fiha min ad-darb wa huwa ad-daf. Mafhumu? Kila mtu kwa yudafi nafsi, kila mtu anajitetea sio mimi. Mafhumu? Wa idh qataltum nafsan fadaratum fiha, mlipoua nafsi ya mtu mkawa mnajitetea, kila mtu akiuliza nakataa. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Allah subhanahu wa ta'ala anadhihirisha kwamba mmekuwa mkifanya nini, mkiyaficha. Faqulna dhribuhu biba'dhiha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Kumbe yule ng'ombe ilibidi achinjwe. Mafumu? Akishachinjwa yule ng'ombe, yule mtu aliyefanya nini, aliyekufa atafufuliwa, kisha atamtaja aliyemuua. Umeeleweka? Kwa hiyo thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika, qala rabbul alamin kadhalika yuhyi Allahu al-mauta, hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anamfanya mtu aliyekufa kuwa hai. Wa yuriikum ayatihi. Quran kulluha jaa biayati, Allah ndivyo anavyoonyesha nini ayati, ndivyo anavyoonyesha nini ayati, la'allakum taqilun. Mafhum? Wa qala subhanahu wa ta'ala, قال سبحانه وتعالى: ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. الذين كفروا الذين لا يعلمون الكتاب قالوا، قال رب العالمين وقال الذين لا يعلمون، wakasema wale kwamba hawajafahamu haki, lau la yukallimuna Allah au ta'tina aya. Mafhum? Kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim, watu kwamba walikuwa hawajafahamu haki walikuwa wanasema ili tuamini, imma tuzungumze na Allah au taatina aya, au Muhammad uje na nini na aya. Kufaru 80 aya, hakusema ijazi wala Muhammad laula yukallimuna Allah au taatina aya, uje na aya. Mafhum? Qala subhanahu wa ta'ala kadhalika qala alladhina min qablihim, maneno anayosema ni maneno ambayo kwamba wameyasema walikuwa kabla yao. Mafhumu? Nabii wa Nuh, Suleiman, wote waliambiwa Nuhu, ya Nuh qad jadaltana fa aktharta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Tunataka aya. Mafhum? Tashabahat qulubuhum qad bayyana al-ayat. Yaqulu tabaraka wa ta'ala qad bayyana al-ayat, tushaweka wazi aya zote tunazozitaka.
Liqaumin yuqinun, kwa watu ambao kwamba wamefanya nini? Yuqinun. Kwa hiyo anapokuja kafir akataka mjadala, akataka hujja, mafhumu, njoo na ayat. Usimwambie Qur'an muujiza, mwambie indi ayatun bayinat. Ukitaka amini, ukitaka ma mushkila. Faman shakara fa innama yashkuru linafsi waman kafara fa inna rabbaka ghaniyyun karim fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Mafhumu. Mtu amekuja kafir, mpe ayatun bayinat, basair, huda, nur, dhikra. Mafhumu. Akikataa ma mushkila, wewe mali walinnas, malak walinnas. Mafhumu. Kadhalika qala rabbul alamin, kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim tashabahat qulubuhum qad bayyana alayati liqaumin yuqinun. Tumeshabainisha ayati liqaumin yuqinun. Inna arsalnaka bilhaqq bashiran wa nadhira wa la tusalu an ashabil jahim. Wa qala subhanahu wa ta'ala, قال رب العالمين إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها. حقيقة وقام بكفور وماتوا وهم كفار ومكفى على كوينين مكفير أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Kama tunavyosema mtu anapokuwa kafir kabla hajafa haramu kumwambia la'natullah alayhi. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kujua muda gani imani inafanya nini itampata. Ama mtu anapokuwa kafir akafa, inafaa kusema la'natullahi kwa sababu amekufa nini? Amekufa kafir. Ad-dalil qala rabbul alamin innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar ulaika alayhim la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'adhab wa la hum yunzarun. Wa ilahukum wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Qur'an كلها آيات. Yani sisi leo tunasoma tunatafuta thibitisho mafhumu. Qur'ani wapi Allah amesema i'jaz, wapi Qur'ani Allah amesema mu'jiza, mafhumu. Kwa hiyo yoyote atakayekuja na uthibitisho na dalili bisanadin sahih tunakubali yoyote. Akija mtu qala fulani la naqbal, hatukubali. Mafhumu. Qala rabbul alamin ayati ayat. Wa qala subhanahu wa ta'ala, قال سبحانه وتعالى إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا. فرعون uliza watu, uliza ulama al-umma, Firaun amekadhibisha nini? Ijaz, amekadhibisha muujiza au amekadhibisha ayat? Ahmad bin nakuuliza, Firaun amekadhibisha nini? Amekadhibisha ijaz, muujiza au amekadhibisha ayat? Ayat Allah, ayat Allah. Uliza ulama al-umma, Firaun madha kadhab, ماذا كذب؟ والله بالله القول قال الله كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا ومكذبش آيات. فرعون لم يكذب إعجازا ولا معجزا، كذبوا آيات الله. مفهوم؟ فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. Na ikiwa Qur'an ni ijaza muujiza, inakuwaje Allah subhanahu wa ta'ala anawapa adhabu watu waliokufuru? Ikiwa Qur'an ni ijaz muujiza, kwa nini Allah anawapa adhabu watu waliokufuru? Si ijaz. Tumeshindana, tumeshinda. Kwa nini Allah anawapa adhabu? Anawapa adhabu kwa sababu kadhabu biayati llah.
Wamekadhibisha nini? Aya za Allah subhanahu wa ta'ala. وقال سبحانه وتعالى: ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. آيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وقال سبحانه وتعالى، قال رب العالمين في سورة الأنعام، قال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم، enyi makundi ya majini na binadamu, hawakuja mitume mafhumu, yakusuna alaikum ayati, wakiwasomea ayati. Alam yatikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati, hawakuja mitume wakiwasomea ayati. Iko wapi ijaz? Mafhumu? Kama tunavyosema tunajifundisha haki, yani tunajifundisha huda, kuwatoa watu kwenye dhalala. Mafhumu? Watu kwenye dhalala, dini imekuja kutoka kwenye dhalala kutupeleka kwenye huda. Leo wanakuja watu ya ijaz wal mu'jiza. Mafhumu? Kwa hiyo qala rabbul alamin yaqussuna alaykum ayati wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu shahidna ala anfusina wa gharratuhum alhayatu ad-dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Mafhumu? Kwenye ijaz wal mu'jiza, mtu anapokufuru mu'jiza haitwi kafir. Kwa nini? Asema kwa nini mtu anapokufuru muujiza haitwi kafir? Allah. Kwa nini mtu anapokufuru miujiza haitwi kafir? Kwa nini? Kwa sababu ijaz, sema ijaz kama tulivyosema, ijaz ni kwamba tunashindana. Ajaztani ajaztu, umenishinda nimekushinda. Umenifahamu? Tulikuwa fi tahaddi, tunashindana, umenishinda nimekushinda. Kwa hiyo la tu'adhibuni, limadha tu'adhibuni waqad tahadda fa'ajaztani, tumeshindana ukanishinda. Kwa hiyo leo unanipa adhabu. Amma man kafara ayati llah fa'alayhi ghadabu llah wa la'natu llah alayhi, yoyote atakayekufuru ayati llah, Allah subhanahu wa ta'ala yu'adhibuhu 'adhaban shadida. Imeeleweka? Dhalik alam yakun rabbuk muhlika alqura bidhulmin wa ahliha ghafilun. Allah subhanahu wa ta'ala awadhibu watu adhabu wakiwa ghafilun, bado hawajafanya nini? Hawajapata huda, hawajapata hidayah. Waqala subhanahu wa ta'ala, yani afwan kwamba nachelewesha kikubwa ndio tunasoma huda, mafhum. Waqala subhanahu wa ta'ala, qala tabaraka wa ta'ala fi surati at-Tauba: وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. Muhammad, وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج, inabidi watu watangaziwe anna Allah يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين. مفهوم؟ أن الله بريء من المشركين ورسوله، Allah na mtume wake ni barii, mafhumu, min almushrikin. Fa in tubtum, kama watatubu, fa huwa khairun lakum. Tena waambie kwamba fa'lamu annakum ghaira mu'jizillah, inabidi watu watambue, tambueni Allah annakum ghaira mu'jizillah, nyinyi Allah mshindi. Ijazi inakuja baada ya kufanya nini? Ya kushindana. Mu'jiza inakuja baada ya nini? Ya kushindana. Annakum ghaira mu'jizillah. Qur'an sio ijaz, Qur'an sio mu'jiza. Qur'an ni ayatin bayinat, nur, huda, shifaa linnas wa dhikran lilalamin. Mafhum? Wa qala subhanahu wa ta'ala fi surati Yunus ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. قال سبحانه وتعالى: ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا لقاء الله وما كانوا مهتدين. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قالوا لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون. أثم إذا ما وقع آمنتم به. مفهوم؟ الآن وقد كنتم به تستعجلون. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا ما كنتم تكسبون. ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. Nyinyi amumshindi Allah subhanahu wa ta'ala. Ijaza inakuja baada ya kuwa tunabidi tushindane. Ukitushinda umetushinda, tukikushinda tumekushinda. Mafhumu? Kwa wama antum bimu'jizin. Imeeleweka? Waqala tabaraka wa ta'ala في سورة هود قال سبحانه وتعالى: فقال الملأ الذين كفروا من قوم نوح، يعني ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة، إن كنت على إيه؟ على بينة، مفهوم؟ إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. فقالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. Nyinyi hamshindi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, qul Muhammad, waambie watu, la in ijtama'at al-insu wal jinn, kama watajikusanya majini na watu, mafhumu? Kama watajikusanya majini na watu, ala an yatu bimithli hadha al-Qur'an, wapate kuleta kitabu kama hiki, sio kushindana. Kwa hiyo sio kushindana, kwa sababu Allah afanya nini? Allah shindani na mtu. Wallahi wa billahi, Allah shindani na abidi. Mafhumu? Qala tabaraka wa taala, Muhammad waambie, wala la yatuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata kama watasaidiana. Kwa kuna baadhi ya watu walichoelewa wao, maadamu Allah amesema hawataweza kuleta, basi Qur'an ni muujiza, watu wameshindwa. Neno muujiza aliji isipokuwa baada ya kufanya nini? Ya kushindana. Allah pamoja na kusema maneno haya, la yatuna bimithlihi, hawawezi kuleta Qur'an al-Karim Mfano wake amesema dhalika alkitabu la raiba fihi huda, Qur'an ni huda, mafhumu. Waqala rabbul alamin walaqad sarrafna linnas fi hadha alquran, tumewaletea katika Qur'an min kulli mathalin, kila mfano tumewaletea. Fa aba aktharu nnas, watu wengi wakakataa, illa kufura, isipokuwa wamefanya nini? Wamekufuru. Wamekufuru nini? Wamekufuru ijazan, wamekufuru muujiza, au wamekufuru ayat. Uliza watu, wamekufuru ayat, wamekufuru muujiza, au wamekufuru ayat bayinat. Wamekufuru nini? Wamekufuru ayatun bayinat. Meleke. Qalu, wakasema, waqalu, wakasema Muhammad lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Muhammad, atakuamini mpaka utuchimbulie ardhi, ardhi itoke maji. Watu wa Musa kama wasema vipi? Ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, hatukuamini mpaka tumuone Allah wasiwasi. Kufaru Makka qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, mpaka ardhi ipasuke maji. Mafhumu, maji yanatembea tunayaona, imeeleweka. Au takuna laka janna, au uwe na bustani min nakhili wa inabi, uwe na bustani ya mitende na zabibu. Fatufajiru al-anhara khilalaha tafjira, alafu pembezoni mwa bustani hayo yanapita maji. Au tusqita as-samaa, au utupasulie nini, utudondoshee kutoka mbinguni. Mafhumu, kama zaamta alaina kisafa, pande la maji tulione, pande la tulione kitu kutoka mbinguni tukione. Mafhumu, au taatiya billahi, au tuletee Allah wal malaikati qabila, tumuone Allah na malaika, ili Muhammad tukuamini. Mafhumu, tumuone Allah qabila, ay muwajahata, tumuone yule pale wajiha. Mafhumu, na malaika ndio tutakuamini. Imeeleweka? Au yakuna laka baitun min zukhruf, au Muhammad ili tukuamini usiwe unaishi kwenye nyumba ya kidhalili, wewe unaishi katika baitun min zukhruf, bait ambayo kwamba buniyat ala min binai dhahab, imetengenezwa kwa zukhruf. Mafhumu? Au tarqa fi samaa, au upande mbinguni, ili tukuamini tukuone unafanya nini, unapanda mbinguni. Imeeleweka? Walan nu'mina liruqiyyak, na hata kama utapanda mbinguni hatuwezi kuamini, hatta tunzila alaina kitaban naqra'u, mpaka ututelemshie kitabu wenyewe tukione kitabu kimetelemshwa. Lakini sio kilala kiamka Qur'an, hiyo hatukuamini. Upande mbinguni na ukishuka ushuke na kitabu tukione. Qul Muhammad, waambie subhana rabbi, subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Muhammad waambie subhana, nahnu kulluna abid muti'un lillah, mafhum, nutahhiru ta'atahu wa nukhlisu ibadatahu, mafhum. Hal antum illa basharan rasula, mimi sikuwa isipokuwa nimekuwa ni mtu ambaye kwamba ni nabii wa rasula, nimetumwa. Mafhum. Wama manaa an-nasu an yu'minu, Muhammad, hakuna kilichozuia watu wasiamini, idh jaahumul huda, wasiamini pale ilipokuja na huda, sio ayat, huda. Mafhum. Illa an qalu, isipokuwa walisema abatha Allahu basharan rasula, yani Allah haachi kututeremshia malaika, atuteremshie mtume wa binadamu. Mafhum. Qul Muhammad, waambie lau kana fil ardi, lau kama kutakuwa kwenye ardhi malaika, kuna malaika yamshuna mutmainina, wanaoweza kutembea kwenye ardhi hali ya kuwa watulivu, lanazzalna alaihim min as-samai malakan rasula qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum innahu kana biibadihi khabiran basira. Wa qala subhanahu wa ta'ala, وقال رب العالمين واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه.
Kuna baadhi ya watu walikufuru wamesema Qur'ani ni ifkun, ni uongo, iftara, Muhammad ameutunga. Wa aanahu alayhi qaumun akharun, kuna baadhi ya watu wamemsaidia. Faqad ja'u dhulman wa zura, wamekuja na dhulma, wamekuja na wazura, uchafu, kadhban. Waqalu, wakasema asatiru alawwalin, Qur'an ni stori za watu wa kale. Mafhumu, iktatabaha, Muhammad ameandikiwa au Muhammad amejiandikia. Fahiya tumla alayhi bukratan wa asila, Muhammad anasaidiwa kuandikwa mchana na asubuhi na jioni. Kul, waambie, anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ard innahu kana ghafuran rahima. Wa qalu ma li hadha ar-rasul, huyu mtume gani? Yaakulu at-ta'am, anakula chakula, wa yamshi fi al-aswaq, anakwenda sokoni. Laula unzila alayhi malak, ingekuwa mtume angeteremshiwa malaika, fayakuna ma'ahu nadhira, ili yule malaika afanye nini? Amsaidie katika da'wa. Mafhumu? Au yulqa ilayhi kanzun, au Muhammad kama ingekuwa kweli mtume angekuwa na kanzu, angekuwa na mahzan, angekuwa na makhzanun min at-ta'am wal amwal. Mafhumu? Au takuna lahu janna, ilibidi awe na bustani, yaakulu minhu, anakula kwenye bustani hiyo, aseme sokoni. Mtume gani? Unzur kayfa darabu laka al-amthal fadallu fala yastati'una sabila. Wallahi wa billah, qala rabbul alamin subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah yumsiku as-samawati wal ardi an tazula. Allah rabbul alamin yeye anaishika ardhi na mbingu, samaa na mbingu, an tazula, zisitetemeke, zisidondoke, wala inzala, na kama mbingu na ardhi zitadondoka, in amsakahuma min ahadin min ba'd, hakuna atakayeweza kuzishikilia mbingu na ardhi, innahu kana haliman ghafura. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anashika mbingu na ardhi, leo Allah ataweza kushindana na watu? Fabitali inna Allah la yu'jizuhu shay. Wa qala rabbul alamin wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununna ahda min ihda al-umam falamma ja'a nadhirun madha lahum illa nufura istikbaran fil ardi wa makra as-sayyi wa la yahiqu al-makru as-sayyi illa bi ahlihi fahal yunzaruna illa sunnata al-awwalin falan tajida li sunnati llahi tabdila. Wa qala subhanahu wa ta'ala fi hikayatan 'an ash-shayatin wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinn, yani majini. Baada ya majini wamekubali Qur'an al-Karim ni ayatun ni bayinat, na baada ya majini wamekubali kwamba sisi hatuwezi kumshinda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinn, Muhammad tulipeleka kundi la majini, yastami'una al-Qur'an, wakawa wanafanya nini? Wanasikiliza Qur'an. Falamma hadaruhu, walipofika kwenye Qur'an, qalu ansitu, nyamazeni. Falamma qudiya, Qur'an ilipomalizika kusoma katika salatu al-fajr, Nabiyullah kana yusalli bin-nas, alikuwa akisalisha watu, majini wakasikiza Qur'ani. Kwa hiyo Qur'an ilipomalizika, wallau ila qaumihim mundhirin, walikwenda kwa watu wao mundhirin, musaddiqa, qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqq wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min 'adhabin alim wa man la yujib da'iya Allah falaysa bimu'jizin fil ard wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dhalalin mubin. Awalam yaraw anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'y bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala innahu ala kulli shay'in qadir. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru ala an-nar alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina qala fadhuqu al-'adhaba bima kuntum takfurun. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wa la tasta'jil lahum ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar bala fahal yuhlaku illa al-qawm al-fasiqun. Faqala rabbul alamin qul uhiya ilayya أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. طبعا Qur'an inafaa kusema ajab haifai. Qur'an inafaa kusema ajab haifai.
Sami'na Qur'anan ajaba, tumesikia Qur'an ni ajab. Kama tulivyosema, nakulu kama qala Allah, Qur'an ni huda, nur, mafhum, ayatun bayinat. Kauli hiyo walisema majini, Allah amewanukuu majini. Kwa hiyo hatutaki kusema kama alivyosema majini, inabidi tuseme kama alivyosema Allah. Huda, nur, mafhum, ayatun bayinat, mafhum. Majini wameona Qur'an ni ajab, mafhum. Kwa nini? Kwa sababu yahdi ila rushdi faamanna bihi wala nushrika bi rabbina ahad. Leo ukisema hiyo Qur'an ni ijaz, atakuja mwingine anasema Qur'an ni nini? Ajab. Atakuja mwingine anasema Qur'an ni nini? Qur'an dhahab. Atakuja mwingine Qur'an anasema nini? Qur'an lulu. Kwa kila mtu atakuja na neno lake. Kwa kinachotakiwa lan naqula illa ma qala Allah wa rasuluhu. Umeeleweka? Kwa hiyo majini wakasema wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada wa anna minna as-salihun yahdi ila ar-rushd fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina ma ittakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum raqa وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض. Majini zamani walikuwa wanadhania Allah hawamwezi, yani Allah hawezi majini. Majini walikuwa wanadhania hivi, kama walivyosema wa anna dhananna, tulidhania an lan nu'jiza Allah fil ardh, Allah hatuwezi. Mafhumu, walan nu'jizahu haraba, na sisi hatuwezi kumkimbia Allah. Mafhumu, wa anna lamma sami'na alhuda, tuliposikia huda, mafhumu, amanna bihi. Majini wasema tuliposikia huda, sio muujizat wala sio ijaz, tuliposikia huda amanna bihi, tukaamini. Faman yu'min bi rabbih, faman yu'min bi rabbih, yoyote atakayemwamini Allah fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, hataogopa bakhsan, nuqsani fi hasanatihi wala rahaqa wala dhulma. Inna rabbaka laysa bidhallamin lilabid. Natawaqaf huna. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.